Niwache mtoto kwa nyumba. Kwa nini huyu mtoto hawezi kaa kwa nyumba yao? Kama hii Jumapili mimi nimeenda kanisa, next Sunday naweza kumwambia mama, sasa wewe ndio uende kanisa, mimi nibaki na watoto.
Eh. Ehe.
Jana rafiki yangu mmoja alikuwa anasema shule isifunguliwe, nikapita na yeye mahali tukakuta kama watoto karibu zaidi ya 100 wanapiga mpira, na hakuna mtoto alikuwa na barakoa hata moja.
Eh. Eh.
Na hawa ni watoto wenye wakitoka hapo wanaingia kwa zile nyumba, kuna baba na mama haku nani na kuna anti yake na kuna sister yake na kuna nyumba moja, room moja, unakuta watoto wako kama watoto 7 hivi.
Mm.
Victor, hawajakufa. Wenye wataenda na corona kama ilipangwa hivyo wataenda. Wenye watabaki wakipeleka neno mbele watabaki.
Kwa hivyo
Kwa nini basi inaanguka chini, wengine wanakufa lakini wengine hawakufi? Hatutaogopa corona.
Kwa hivyo kulingana wewe watu wasifuate sheria ambazo zimewekwa?
No, sheria tufuate, lakini tuwache vile serikali imesema.
Yes.
Kama wamesema kanisa inafunguliwa partially, wacha sisi kama wachungaji wako kwa hizo makanisa, they know what partially means.
Mm. Yes.
Lakini wenye walichaguliwa na serikali waende wakae kwa meza waangalie vile kanisa itafunguliwa, hawa wenyewe hata wajui ni kama walienda kufanya nini huko.
Mm. Okay.
Hiyo ni jambo yenye within 1 hour nitakuwa nimeenda nimekaa chini na nawaambia Kenya, sasa kanisa tutafungua namna hii na watu wataendelea mbele kwa kanisa na watu watajivinjari na watu watafurahi. Hii corona siku moja tutasahau juu yake.
Okay, asante.
Hata sasa hii nzige hatujui kama nzige iko ama nzige hakuna. Tumesahau.
Tunafuata mambo ya corona.
Yes, tunafuata mambo ya corona. Ingine itakuja corona tutasahau.
Okay.
Now, Victor, kila wakati unasikia leo watu walikuwa wengi.
Yes. Kuliko jana.
Yes, shida ni kwamba tunapima watu wachache.
Yes.
Kama serikali ingekuwa na uwezo ipime tu watu milioni 10, tungekuta pengine milioni 8 wako na corona na itakuwa imeisha hivyo.
Eh. Okay.
Iko watu na corona wamepata corona na hata wamepona na wanaendelea mbele na kazi yao hata kabla serikali wafikie.
Ni kweli.
Ya, kwa hivyo serikali ifanye yake. Sisi pia kwa kanisa, serikali wakisema tuende, tutaenda, na mapastors wako kwa hizo kanisa na mapastors watapanga.
Okay.
Yes, watu waendelee mbele na business yao vile serikali inasema.
Haya.
Barikiwe.
Asante. Maoni yake kwa uzito pale. Ngaja asema tufuate maagizo, na ni kweli nakubaliana na wewe kwamba kuna watu wengine ambao wamegonjeka pasipo kujua na wakapona. Maana ilisemekana kwamba idadi kubwa ya watu